Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN leo hii ikiwa ni tarehe 4 mwezi ni wa kwanza mwaka 2016. Jina langu ni Mary Kilobi. Shule zimefungua milango kwa muhula wa kwanza mwaka huu huku suala la gharama ya masomo likiendelea kuibua hisia kali humu nchini. Wazazi wengi waliozungumza nasi wamesema ipo haja kwa serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba viwango vya karo vimeshushwa. Huku haya yakijiri, alasiri hii ndiyo kumalizika kwa makataa ya katibu wa elimu Dr. Belio Kipsang kwa wakurugenzi wa elimu katika kaunti kuwasilisha orodha ya shule ambazo zimeongeza karo kupitia ama kupita kiasi.
Tunataka wapunguze hiyo pesa. Wameongeza kutoka kama 10,000 juu. Afadhali wangetuwekea at least hata kama ni ngiri mbili juu ni kitu hatukuwa tumejipanga. Tunataka tu tusaidiwe.
Ningetaka serikali ichukue hatua, iwe na streamlining ya walimu wote ambao wako kwenye shule ili wajadiliane vizuri, wasije wakagandamiza wazazi, juu kuna shinda hata huku mashinani, juu hata zile pesa ambazo ziko kwa county hazifiki kwenye mashinani. Kwa hivyo waangalie vizuri na wachukue hiyo burden kama ni ya serikali.
Sisi watu wadogo, so unajua tutakuwa na mashida juu sasa maskulu fee nayo sasa itakuwa high sana, juu sasa unajua kibarua nayo itakuwa na mashida. Tukiongezwa kitu kama mshahara, watoto wanaweza soma, lakini school fees nayo ikikuwa high, saa hatujui sasa tutafanya. Sasa tusaidiwe na serikali.
Kama inaweza punguzwa school fees, inaweza kuwa vizuri juu kama saa hii kazi Kenya iko chini, na tukifanya kazi tunaweza kuwa wakati hiyo school fees imepunguzwa tunaweza kusaidika, kwa sababu tunaweza kuwa tukipata za unga na mtoto bado tunajua kuna kitu amepata, amerudi shule. Kwa hivyo hata kama wataongeza, hawafai kuongeza na rate kubwa hivyo.
Wameongeza sana hii school fees. Yani tuseme serikali haikufikiria mwananchi wa kawaida, sababu hii mashule itabakia na matajiri. Watoto wa matajiri ndio wataenda hii mashule, hawa maskini watakaa tu nyumbani, sababu bei iko juu sana. Na wangefikiria mwananchi wa kawaida ndio watoto wote wasome.
Na wakati huo huo, waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i ameitisha mkutano na wakuu wa shule za upili hapo kesho ili kujadili suala la karo ambalo limekuwa kero nchini. Kwenye mazungumzo na KTN katika afisi zetu za Kisumu, mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule John Awiti amesema wakuu wa shule wanaokiuka viwango vya karo ambavyo viliwekwa na serikali wanavunja sheria. Chama cha wazazi kimelalamika mwishoni mwa wiki kwamba baadhi ya shule zinazotoza karo ya shilingi 100,000 badala ya kiwango ambacho kiliwekwa na serikali cha shilingi 56,000.
This guideline is supposed to be adhered to, and what I would want to state here is that as that fees guideline was given, there were some issues that were raised, and we are happy that the Cabinet Secretary has invited us tomorrow, Tuesday, to discuss some of those issues that the people raised a concern. Because on that fees guideline, there was an omission on ongoing projects of schools. For day schools, there was omission on lunch program. And also, as you are aware, most schools don't have enough teachers. So it left out the salaries for the BOM teachers. These are some of the issues which the ministry stated that in case you are charging over and above the figure that is given, then the normal procedure is supposed to be worked on. You need to discuss it with the board of management of the school. You need to share it with the parents, which of course would be about 80% of the parents' attendance. We should be there. After that, you seek authority from the Ministry of Education. Once that consent is given, is when you can charge that.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, familia moja mjini Nakuru imekumbwa na simanzi kufuatia vifo vya ghafla vya wazazi wao ambao walihusika kwenye ajali mbaya katika eneo la Salgaa kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. William Kea na mkewe waliaga dunia usiku wa Jumamosi baada ya gari lao kugongwa vibaya na basi la abiria la kampuni ya mabasi ya Coast Bus. Mwanahabari wetu Kamche Menza anaarifu wakiwa Nakuru.
Huzuni na simanzi ni dhahiri kwa familia hii pamoja na baadhi ya washiriki wa kanisa la Kings Outreach kwa kuwapoteza wazazi na watumishi wa Mungu. Pengo lililoachwa na wazazi wao hakuna anayeweza kuliziba.
She called me lately on 2nd at around 1 p.m. So we didn't communicate with the dad, but we communicated with mom through phone. That was on 2nd at 1 p.m. That's when I received the last call.
Mzee William Kea na mkewe walikuwa safarini kuelekea mjini Nakuru baada ya kuhudhuria mkutano wa maombi ya kuukaribisha mwaka huko Kisumu ulioongozwa na Nabii Owuor kabla ya gari lao kuhusika kwenye ajali na basi hili eneo la Migaa karibu na Salgaa mwendo wa saa 8 usiku wa tarehe 2. Watoto wa waliofariki wanasema habari ziliwafikia mwendo wa dhuhuri siku ya Jumapili.
And it was very traumatizing. It was very shocking.
Nyumbani humu wawili hao walikuwa wakiishi na wajukuu wao kwa lengo la kuwasaidia kujimudu masomoni na mambo mengineyo.
Definitely a gap has been left because it's not up to us to fill the gap. It's very difficult to understand, very difficult to explain.
Washiriki wa kanisa la Kings Outreach Ministry Bethan Altar hapa Nakuru nao wamefika kuomboleza yaliyowafika.
I've known him as a hardworking pastor. In fact, he's a God-given pastor. And as a church, I know that we've lost a very important person, a very important person in the society, because he has been a father, he has been a pastor, and he has been somebody who normally brings peace.
William na mkewe wamefariki wakiwa na umri wa miaka 59 na 54 mtawalia na wamewaacha watoto watano. Idadi ya waliofariki kutokana na ajali za barabarani mwaka huu mpya imetimu 24. Kamche Menza, KTN News, Nakuru.
Na mtazamaji, Mola aweze kufariji waliopoteza wapendwa wao. Na basi mtazamaji, tukomee hapo kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Tungali na taarifa zaidi mkiwemo kufunguliwa kwa chuo kikuu cha Garissa, chuo kilichofungwa mtazamaji kufuatia shambulizi la kigaidi ambapo zaidi ya wanafunzi 142 walipoteza maisha yao. Hayo yote ni katika taarifa zetu za leo mashinani kwenye KTN News. Naitwa Mary Kilobi.